Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Bwana asifiwe. Ya ni siku njema.
It's a good day.
Amena.
Amen.
Na kulala na kuamka kama jinsi msimamizi amesema
Sleeping and wake up
sio kawaida.
is not usual.
Anasema kila mara Mungu akituonyesha venye anakuwa anatuepusha navyo,
If God could reveal to us what He make us overcome,
muda mwingine unaweza ukashindwa kutoka mnyumba kwenda kazi.
some other days you may fail to go to work.
Vile vile tunaona ni vya kawaida.
What we see is our normal things.
Vya nguvu yenye Mungu hapendagi tuone ni vingi.
The challenging ones are a lot.
Amena. Tunapoangalia hata mabarabara zetu tunazitembelea,
When we see the road that we use,
ukitoka na kurudia, mwambie tu Mungu asante kwa kunirudisha.
going and coming back is just to give God a thanks.
Amena.
Amen.
Ya, anasema asante kwa Mungu kwa kutuwezesha sisi sote kufika kwa siku kama ya leo.
I say thank you to God to give us this opportunity.
Nasema asante kwa baraza
I say thank you to the church committee
kwa kunichagua ili tuchangie neno la Mungu pamoja siku ya leo.
for choosing me to share the word today.
Mungu awabariki sana.
May God bless you.
Nasema asante kwa kanisa lote kwa jumla,
I say thank you for the whole church
kwa maana bado mngali mnakumbuka kuja kulisikiliza neno la Mungu.
because you still remembering to come and listen the word.
Amena.
Amen.
Kwa wale ambao wako na vitabu vya nyimbo za wokovu,
For those with salvation songs,
fungue namba 95,
we're going to open 95.
tuimbe huu wimbo.
We're going to sing that song.
Takuomba utakapokuwa unaimba huu wimbo uwe na tafakari,
When we are singing this song, I want you to meditate.
na kama haujui wimbo usikilize jinsi wengine wanaimba na utafakari yale maneno.
And if you don't know the song, you can hear how others are singing. You can learn something.
Nchi nzuri ya tungoja huko juu ya mawingu, watakapokusanyika wateule, siku zinatubakia zinapita mbio sana. Waaminifu watarithi nchi nzuri, lo ufalme wake Mungu karibu, lo ufalme wake Mungu karibu. Uwe safi, uwe safi roho yangu, ukakeshe siku zote, roho mfalme wetu Yesu yukaribu. Twamini, twamini tutaona nchi ile kwa uwazi. Tunangoja, tunangoja sana mkombozi wetu, kwa dalili, kwa dalili tunaona siku yake ni karibu. Zinatua, zinatuarifu Yesu ajaima. Lo ufalme, lo ufalme wake Mungu karibu. Lo ufalme, lo ufalme wake Mungu karibu. Uwe safi, uwe safi roho yangu, ukakeshe siku zote, roho ufalme wetu Yesu yukaribu. Maandiko, maandiko yanasema mkombozi atakuja katika mawingu Aliyejaribu kutuangamiza. Ufalme wake Mungu ukaribu, ufalme wake Mungu ukaribu. Uwe safi roho yangu, ukakeshe siku zote, roho mfalme wetu Yesu yukaribu. Katika kungoja Yesu, watu wengi wamechoka. Waamshe, waamshe, uwaonye kwa dalili, kwani neno lake Mungu latimizwa mbio sana. Tunaona kwamba Yesu yukaribu. Lo ufalme wake Mungu ukaribu. Lo ufalme wake Mungu ukaribu. Uwe safi, uwe safi roho yangu, ukakeshe siku zote, lo ufalme wetu Yesu yukaribu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Eske huu wimbo umekuambia kitu?
Did the song tell you something?
Unajua hizi nyimbo kama jinsi tunasema kila mara zilitungwa miaka karibia 300 400 huko,
These songs were formed about 300 years ago.
lakini kila wakati tunapouimba ni mpya kwetu.
But every time we sing these songs is new.
Amena.
Amen.
Mungu alikuwa ameweka nguvu katika watu waliotunga hizi nyimbo
God put a certain power to the people who did narrate the songs.
na wakaziimba na Roho wa Mungu.
And they sang it with the Spirit.
Amena. Na ndiyo kwa maana hata sisi zinatubariki kila siku.
And that's why until today we're still blessed with these songs.
Eti mkombozi atakuja
It's saying that the Messiah will come.
na katika mawingu ataonekana.
In the sky, he can appear.
Lakini neno kubwa hapo eti atafunga yule mwovu,
And the key word is he gonna tie the evil,
yule aliyejaribu kutuharibisha.
the one who attempted to destroy us.
Amena.
Amen.
Wimbo mzuri sana.
Good song.
Na wakati waimbaji waliimba,
When they sing song,
nilisikia sawa vile tusiendelee tena.
I thought maybe we can just not continue.
Watoto wetu walituambia kwamba Mungu anatawala. Amen.
So the kids were talking about God is the one who overpowered.
Na ile ni kwaya kubwa sana.
And that's a big choir.
Ukiangalia kutoka hapa miaka 20 itakuja,
In 20 years from now, this choir,
wengine wetu hapa tutakuwa tumeretire, wao ndio watakuwa wamechukua nafasi.
some of us, we already retired. Those are the replacement names.
Na mimi napenda hata wale ambao hawaimbi, napenda tu kuwaona wanasimama hapa.
For me, even those who cannot sing, I just even want to see them just standing.
Wakati mimi nilikuwa mdogo, waliwahi nifukuza mkwaya,
When I was a young, they sent me outside the choir.
nikasikia nahuzunika sana.
I was very upset.
Nikaenda kwa mama nikaanza lia, nikasema mimi waliniambia ningali mdogo sitakuwa naimba tena na wafie wacha ingie.
And then I was told I cannot sing with the older sisters.
Lakini kila siku nikakuwa naenda kurepetition na kaa kiti cha nyuma.
I was going to the choir practice every day and sit at the bar.
Na Mungu alisaidia mpaka gisi tuko hapa tunakomaa vizuri.
And God helped me.
Amena.
And until I grew and I'm here.
Kwa hiyo kuna msukuma mtoto katika kazi ya Mungu.
So please push your kids for the work of God.
Amen.
Amen.
Ya, neno letu la leo linasema
The topic of today,
shikilia imani yako usichoke,
take hold of your faith
Yesu yu karibu kuja.
that Jesus is coming soon.
Amena.
Amen.
Shikilia imani yako usichoke,
Take hold of your faith
Yesu yu karibu kuja.
Jesus is soon to come.
Nitaomba watusaidia watusomee Ufunuo wa Yohana
We're going to read in the book of Revelation
22
22,
mstari wa 10 na wa 12, tusikie neno la Mungu linatuambia nini hapo.
10 to 12 in the book of Revelation.
Tunasoma kitabu cha Ufunuo wa Yohana 22 mstari wa 10 hadi 12. Akaniambia, usiyatie muhuri maneno ya unabii wa kitabu hiki, kwa maana wakati huo umekaribia. Mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, na mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu, na mwenye haki na azidi kufanya haki, na mtakatifu na azidi kutakaswa. Tazama, naja upesi, na ujira wangu u pamoja nami, kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Amen.
Revelation chapter 22, verse 10 to 12. The Bible says in the book, in the King James Version, and he said to me, do not seal these words of the prophecy of this book, for the time is at hand. He who is unjust, let him be unjust still. He who is filthy, let him be filthy still. He who is righteousness, let him be righteousness till. He who is holy, let him be holy till.
Amena.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nasema eti mtakatifu na azidi kutakaswa,
The holy to continue to be holy,
na mchafu na azidi kuchafuka.
and the one who's a sinner continue to do so.
Eti tazama naja upesi,
Look, I'm coming soon,
na ujira wangu u pamoja nami.
and the look, I'm coming soon, and the prophecy of this book, for the time is hand. Do so. Okay. And behold, I am coming quickly,
Na ujira wangu u pamoja nami,
and my reward is with me,
kumlipa kila mtu
to give everyone according to his work.
sawasawa na kazi yake. Amena.
Amen.
Haya ni mambo ambayo yalifunuliwa kwa Yohana.
Those are the words revealed to John.
Na ukiangalia ulimwengu jinsi tuko tunatembea,
And if you see the world the way we are moving,
mabaya yako yanaendelea kuongezeka,
the evil are continue to increase,
na siku baada ya siku ulimwengu uko unaendelea kuchafuka.
and every day the world is continue getting in sinful.
Lakini kwa sababu Mungu anatupenda sisi,
But because God loves us,
yuko kila Dimashi yuko anatuletea wahubiri ambao wako wanatuonyesha zaidi ya siku ambazo tunaziishi sasa.
and every Sunday God is bringing people to show us the word.
Miezi 3 iliyopita ndugu Jacques alihubiri hapa,
A few months ago, Brother Jack preached.
alituhesabilia siku tangu uumbaji mpaka gisi tuko leo. Amena.
He did count the days since creation until today.
Na nilimfuata alituambia msiwaone wajinga wale ambao wakati ilifika mwaka wa 2000 walienda kupeleka watu eti wako wanawapeleka mbinguni na wengine wakajiua. Walijua hizi siku, walijua hii hesabu.
So these people were counting, and then the 2000 when people gather and start to take people that are going to go to heaven. So they were counting these days.
Alitusomea kabisa tukaelewa kwa wale waliomfuata vizuri.
And he read to us about those who followed him. He read some verses for us.
Na haya mambo yako yanaendelea
And these words are continue going
mpaka sasa. Ulimwengu umeinukia vitu ambavyo havieleweki tena.
until today. The world is into a lot of things.
Lakini kwetu sisi wa Kristo tuliompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu,
But for us Christians who have received God in our life,
ujumbe wa leo ni shikilia kwa imani yako,
so the message of today is to take hold of your faith, because Jesus is soon coming.
kwa sababu Yesu yu karibu na kurudi. Na tukisema Yesu yu karibu na kurudi, kweli yu karibu na kurudi,
When we He's soon coming, is truly he's soon coming.
kwa sababu dalili zote zimekwisha kuonekana.
Because all the sign has been fulfilled.
Na sisi kama Wakristo
And us as Christians,
tumefunguliwa hiyo siri ya ufalme wa mbinguni.
we have been revealed about the kingdom of God.
Na tukaambiwa mtakapoona hiki na hiki na hiki na hiki kinaanza kufanyika, mjue ya kwamba Yesu anataka kurudi.
And we've been told when you see this and that, you need to know that Jesus is soon coming.
Amena.
Amen.
Na leo ndo ulimwengu tunaishi yemo sasa.
And today is the world that we are living in.
Na shabaha kubwa yetu ya leo
And the very reason why today,
ni upate kujilinda na machafuko ambayo yameingia ulimwenguni.
number one is for you to take care of yourself in this evil world.
Amena. Na tutashikilia kwa imani kwa sababu
And we're going to take with the faith because
yameanza kufanyika mambo mabaya hata makanisani.
even evils are happening even in the churches.
Amena.
Amen.
Nafasi ambapo tungeikimbilia
The location where we're supposed to run to,
ndiyo fasi mabaya yameingia.
and that's where the evils are happening.
Na shetani amewainua watumishi
And the devil has already erected them.
ambao wamevaa ngozi za kondoo,
They wear the skin of a sheep.
na ukiwaona wanahubiri
When you see them preaching,
mnamuona huyu ni mhubiri mzuri sana.
you're going to say, ah, this is a good preacher actually.
Wengine wao walisomea ni wa motivational speakers. Akiongea anakuconvince.
So,
Amena.
others, they are more persuasive.
Akiongea anakuconvince.
So when he's preaching, he's really convincing you.
Na alivisomea jinsi ya kuconvince mtu.
And he studied how to convince someone.
Na Wakristo tunapomsikia yuko anaongea,
When I, the Christian, when we hear him talking,
tunafikiria yuko anaongea ukweli, kumbe ametoka kwenye neno la Mungu.
we think he's speaking the gospel, but he's outside.
Anaanza kutumikisha akili yako
He's using his own mind.
ili awapate wengi, sababu wale ni watumishi wa shetani wengi ambao wamekuja kwa njia ya mapasteri.
He do that so he can get a lot in the way of catching and expanding.
Na wanapohubiri tunapiga na mikono, tunasema tumebarikiwa.
When they preach, we clap our hands, we say we are blessed.
Lakini nakwambia leo lile lile lipokea ulishike, kwa maana Yesu yu karibu na kurudi.
So we advise you today, the word you have received, take it hold, because Jesus is coming.
Na wengine wanaanza kufanya mambo, walikuwa watumishi
Others, they were servants.
lakini walitoka kwenye msingi wa Mungu zamani sana,
They were outside the work of God.
wakabakia wako wanajidanganya, wanafanya kazi ya Mungu,
They lied to themselves that they're doing the work of God,
lakini wanaanza kutumikishwa na shetani,
but they have been used by evil spirit.
na wamewakoka wengi wako wanaofuata nyuma.
And they already recruit a lot of people.
Utawaona na makanisa za mkubwa sana,
You're going to see them with the mega churches,
lakini ni watumishi wa shetani.
but they are servants of evil.
Shika imani yako, kwa maana Yesu yu karibu na kurudi.
So the key word, take care of your faith, because Jesus is coming soon.
Tusome katika kitabu cha Warumi.
We're going to read the book of Romans after the book of Acts,
Nitaomba msomaji atusomee, nimfuate vizuri sababu atasoma kwa kirefu kidogo.
because you're going to read in large, so follow him.
Nijaribu kuangalia kama tunaweza tukakata some kidogo, nikaona haiwezekani.
I was trying to cut a little bit, but it looks like it's not going to work.
Nikaona kwamba haya maneno ifo kila mtu ayasikilize
I want everybody to hear this.
bila kuyaforward. Tusomee kitabu cha Warumi 1:15, usome hadi mwisho wake 32 pale.
So Romans 1:15.
Waraka wa Paulo mtume kwa Warumi 1:15 hadi mwisho inasema hivi: Kwa hiyo kwa upande wangu mimi ni tayari kuihubiri Injili hata na kwenu nyinyi mnaokaa Rumi. Kwa maana siionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminiye, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake toka imani hata imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani. Kwa maana ghadhabu ya Mungu imedhihirishwa kutoka mbinguni juu ya uasi wote na uovu wa wanadamu waipingao kweli kwa uovu. Kwa kuwa mambo ya Mungu yanayojulikana yamekuwa dhahiri ndani yao, kwa maana Mungu aliwadhihirishia.
Kwa sababu mambo yake yasiyoonekana tangu kuumbwa ulimwengu yanaonekana na kufahamika kwa kazi zake, yaani uweza wake wa milele na uungu wake, hata wasiwe na uzuru. Kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru, bali walipotea katika uzushi wao, na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza. Wakijinena kuwa wenye hekima, walipumbazika, wakaubadili utukufu wa Mungu asiye na uharibifu kwa mfano wa sura ya binadamu aliye na uharibifu, na ya ndege na ya wanyama na ya vitambaavyo. Kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao waufuate uchafu, hata wakavunjiana heshima miili yao. Kwa maana waliibadili kweli ya Mungu kuwa uongo, wakakishujudia kiumbe na kukiabudu badala ya Muumba anayehimidiwa milele. Amina. Hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu, hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili. Wanaume nao vivyo hivyo waliacha matumizi ya mke ya asili, wakawakiana tamaa, wanaume wakayatenda yasiyopasa, wakapata nafsini mwao malipo ya upotovu wao yaliyo haki yao. Na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wayafanye yasiyowapasa. Wamejawa na uzalimu na kila namna uovu na tamaa na ubaya, wamejawa na usuda na uuaji na fitina na hada, watu wa nia mbaya, wenye kusengenya, wenye kusingizia, wenye kumchukia Mungu, wenye jeuri, wenye kutakabari, wenye majivuno, wenye kutunga mabaya, wasiowatii wazazi wao, wasio na ufahamu, wenye kuvunja maagano, wasiopenda jamaa zao, wasio na rehema, ambao wakijua sana hukumu ya haki ya Mungu, ya kwamba wayatendayo hayo wamestahili mauti, wanatenda hayo, wala si hivyo tu, bali wanakubaliana nao wayatendao. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Naamini ulifuatilia hili andiko kwa makini sana.
I think you follow these scriptures very carefully.
Na kama ulifuatilia, unajua kama hatuna mengi ya kusema kuongeza kwa haya maandiko.
We don't have a lot to add based on the scriptures.
Amen. Amena.
Amen.
Eti haki ya Bwana inadhihirishwa ndani yake toka imani hadi imani.
So the truth of God is being revealed to him from faith to faith.
Eti na ghadhabu ya Mungu inadhihirishwa toka mbingu juu ya uasi wote na uovu wa mwanadamu apingaye kweli kwa uovu.
And the punishment of God came from heaven to only target those who does not believe here on earth.
Na ulimwenguni jinsi tunaishi leo,
And here on earth as we live,
wale ambao tuliwazania kwamba wamesoma sana
those who think that they studied a lot,
ndio watu ambao wako wanaonekana ya kwamba wajinga mbele ya watu ambao hawakusoma.
they are the ones being like fools than people who did not go to school.
Amena.
Amen.
Watu walisoma sana wanakaa,
Those who went to school a lot, they sit,
wanatunga sheria,
they make laws.
lakini cha ajabu zikifika mbele ya watu ambao hawakusoma,
When those laws come before people who did not study,
wanajiuliza hivi, hata wanyama hawawezi wakatunga sheria ya hivi,
even the animals, they cannot make laws like this.
lakini ni watu wamesoma.
Like the people who studied.
Ndio maana hapa neno linasema eti kwa ajili ya hayo
That's why the Bible says because of that,
Mungu aliwaacha katika tamaa zao
God left them in their own desires so they can follow evil,
wafuate uchafu hata wakavunjiana heshima.
so that they can misrespect each other.
Amena.
Amen. Disrespect.
Wakati nilikuwa naandaa hili neno,
When I was preparing this word,
nikaingia kwenye mtandao nikaona kila niko nagusa naona manifestation kuma école hapa Marekani
I went to try to checking on the social media. I saw there was people were just posted like they were making like
walikuwa wanafanya maandamano.
so they were doing the how do you call it? So strike. They were striking, yes. You can use the word strike, yeah.
Yeah, so wakati niliangalia vizuri wako wanaandamana kwa nini?
So when I tried to say why they were striking,
Kumbe kuma école wako wanaanza kufundisha watoto, wako wanaanza kufundisha watoto hizi ndoa za mume na mume na mke na mke.
that most of people, they did disagree that men and men should not get married or be taught at school.
Nikamwambia mke wangu, yaani mimi niko naandaa hili neno na hivi vitu viko vinatokea huku nyuma.
So I'm preparing about talking about this at church, and then there's other people who are manifesting for this.
Wanamfundisha mtoto na wanamwambia usiambie mzazi wako.
They are teaching the kid and tell you, don't tell your parents.
Wako wanamuonyesha mtoto kama haiko safe kwa mzazi wake mwenye alimzaa.
So they're telling the parent, like the kids, that they are not safe to their own parents.
Amena.
Amen.
Na watoto wako wanakuja na hayo mambo vichwani,
And like these kids are coming with these teachings in their head.
lakini wengine yako yanawatraumatize.
The other kids is really traumatizing them.
Na mawese kule shuleni
Even the bathroom at the school right now.
wanawaambia eti hata kama uko mwanamke na wewe unaweza kaingia mchoo ya wanaume.
Even though you are female, you can actually sneak in into male bathroom.
Mpaka hapo wengine watoto hawako wanavumilia mpaka wanarudia kunyumba wanaambia wazazi.
Even the other kids, they are going back home, they can't even sustain men going to female bathroom.
Amena.
Amen.
Ndio maana last time wakati nilikuwa hapa nilisema tunatakiwa tumtumikie Mungu pamoja na watoto wetu.
That's why I say last time, when you're going to work for God, it is us and our kids.
Amena.
Amen.
Mtoto anapotoka shuleni aje kwa ingine shule nyumbani.
So when kids come from school, he has to come from another school at home.
Na shule yetu kubwa ni neno la Mungu.
And our biggest study is the Bible.
Na wakati ya kuanza kumfundisha mtoto neno la Mungu sio akishaeneza kenza.
To teach your kids not when he's 15 or 10.
Ile wakati twashaanza elewa kidogo kidogo naanza hapo hapo.
When he starts understanding stuff, that's when you start.
Amena.
Amen.
Ndio kumtumikia Mungu pamoja na watoto wetu.
That's when we work with God with our own kids.
Kwa sababu tukiwaacha watoto tu tuko tunawatuma kwa masomo,
When we leave our kids, just let them go.
wataenda wanasoma wanakuwa madoktari,
They're going to go and start become doctors.
wanapata ma PhD nini huko, lakini unakuja kuta kwamba wangali wajinga kwa sababu hawajalijua neno la Mungu.
They get their PhD. They're going to still be called fools because they don't know the Bible.
Amena.
Amen.
Ndio kwa maana imani yetu tunatakiwa tuichangie na watoto wetu.
That's why our faith needs to be shared with our kids.
Napenda kuongea hilo neno sana.
I like to say that.
Imani yetu tunatakiwa tuichangie na watoto wetu.
Our faith needs to be shared with our kids.
Kila mtu iko na jinsi analinda familia yake, lakini huo una make sure na ikawa na damu ya Yesu Kristo.
Everybody has his own way. But make sure your family is covered with the blood of Jesus.
Amena. Mtoto anapotoka nyumbani anaenda shuleni, aende na damu ya Yesu Kristo.
When the kids go to school, they need to go with the blood of Jesus.
Kwenye huko huko kazini, kale kamda kadogo unaweza kupata kuomba Mungu, mkumbuke na mtoto wako huko kwenye huko shuleni.
When you are at work, the little time you get, you need to remember with your kids as well who's at school.
Sasa hivi
Because now,
kwetu sisi wa Kristo tunaweza kuwakonsidere kama shule haziko safe kwa watoto wetu.
us who are Christians, right now we are considered like schools are not being safe.
Imani za watoto wetu haziko tena safe huko.
The faith for our kids are no longer safe.
Amena.
Amen.
Mtu mwenye anakuambiaga mimi siwezi nikazaa
Some husband who's telling you, I can give birth.
Njoo iko na pia kufundisha jinsi ya kulea mtoto wako.
He's the one teaching you how you're going to take care of your kids and he cannot give birth.
Hivyo vitu vinaeleweka.
How does that make sense?
Anakuambia mimi siwezi nikazaa watoto wako na stress, watoto wako na nini.
He closed his ovaries, he cannot give birth, but he's teaching you about kids.
Lakini ndo anakaa pale anakuambia mimi nilisoma science, natuambia hiki natuambia hiki.
And he's the one telling you that science tells us this.
Yuko anakufundisha jinsi ya kulea watoto wako.
And he's teaching you how to take care of your kids.
Mungu atuhurumie sana kanisa.
May God forgive us.
Tunatakiwa tushikilie imani yetu tukiwa pamoja na watoto wetu, ili kwamba kesho watakaposoma
We need to take care of our faith when we are together with our kids. So that tomorrow when they study,
watakuwa huko juu kwenye wana make my decisions.
when they're going to be in a location where they make decisions,
Huko zingine sheria hazitapita huko.
there's other rules won't pass.
Amena.
Amen.
Huko zingine sheria watazipropose. Tuko na watoto wetu wa saba wako mle parliament, wanakataa hii haiwezi pita.
Now, because we have some kids in the parliament,
Amena. Ni kwa sababu mtoto alifunzwa tangu nyumbani kwao, akaenda kwa masomo kuchukua elimu, na ile elimu iko inasaidia kutumikia Mungu.
because he was being trained home, and he got to school to take education, and that education helps to work for God.
Amena.
Amen.
Kusoma sana bila kumtumikia Mungu ni kazi bure.
To study a lot without working for God is nothing.
Kwenda mbinguni huko hakutaenda wasomi,
In heaven won't go only those who study.
kutaenda wale ambao walitii sheria za Mungu, wale ambao walishikilia imani, wale ambao waliamini ya kwamba Yesu Kristo ndiye njia, kweli na uzima.
Those who obey the God. Those who stay in faith. Those who believe that Jesus is the way and the life.
Amena. Na hilo ndilo tunajua sisi tuliompokea Yesu Kristo.
Amen. And that's what we maintain us who believe in God.
Tunajua ya kwamba kila mtu mwenye hakubali ya kwamba Yesu ni njia, kweli na uzima, huyo hataenda mbinguni.
We know somebody who does not believe that Jesus is the truth and life, he does not go to heaven.
Kwa sababu Yesu mwenyewe alituahidisha akatuambia, mimi ndiye njia, kweli na uzima.
Because Jesus did promise us that he is the way and life.
Na akakataa akasema eti mtu haji kwa baba yangu asipopitia kwangu.
And he denied that nobody will go through a father without him.
Na tunatakiwa vizazi vyetu vyote vijue ya kwamba Yesu ndiye njia.
So we need to announce to all our generation that Jesus is the way.
Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Na tunapomtumikia Mungu ni hivyo tunatakiwa kuwa.
And when we're working for God, that's how it's supposed to be.
Hautaenda kumwambia kama usha create ingine njia ya kwenda kwa Mungu bila kupitia kwa Yesu.
You cannot tell God that you already created another way to go to heaven.
Na wako wanakuobligate kama hauwapendi wale watu, hauko Mkristo, Ukristo unaonyesha upendo nini?
And they are also telling you that if you don't like the culture of being different, and then that means you are not a Christian.
Lakini hauwezi nipenda kama hujaniambia ukweli.
You cannot tell someone you love them without telling them the truth.
Amena. Upendo unaanza kwanza nione ulifanya kitu, nikwambie si ulifanya hiki na hiki na hiki sio vizuri.
Love that we're talking about is tell the truth, not love to be a hypocrite.
Njoo upendo huo.
That's the love we're preaching here.
Na rafiki mzuri mwanakupenda atakuonyesha ukweli. Hiki kitu ulifanya kosa.
The true friend will tell you the truth, not
Hata kama utavimba, unanuna, unaenda huko, utarudi tu unasema huyu ni rafiki kwa sababu aliniambia ukweli.
even though you're going to go and get upset, you're still going to love them even though they're telling you the truth.
Amena.
Amen.
Na tunatakiwa tuwafundishe ukweli wajue.
We need to preach other people to know that the truth that we are preaching here.
Na ni moja wa sababu kwa nini Mungu alitutoa huko kwetu tulikuwa akatuleta hapa.
And that's one of the reasons why God took us from every place so we are here.
Amena.
Amen.
Hakutuleta huku tuje tuige mambo ya hapa.
God did not bring us here to come and copy and paste all this stuff here.
Ukiangalia wale vijana Meshaki, Shadrach na Abednego
If you see the love of Shadrach, Meshach, and Abednego and Daniel, the life of Daniel, they were taken when they were young.
na Daniel walichukuliwa wakiwa vijana. Na wakati walienda na Mungu wao ndani ya roho zao.
When they go in the new city, they went with God in their life.
Na wakati walifika hapo walikataa, sisi hatuwezi tukainama mbele ya mwanadamu.
And before the king, they said, we cannot bow before an idols.
Amena.
Amen.
Na sisi tulipokuja tumekuja na Mungu.
And when we came from our camps, we came with God.
Na tunajua ya kwamba Mungu anataka kumtumikia, hauwezi kufanya hiki na hiki na hiki na hiki.
And we know that God that we serve, he does not like this and that.
Na hakuna jinsi unaweza mtumikia Mungu kisha kuwa na kuaibisha.
And there's no way you can work for God and then also he disappoints you.
Amena.
Amen.
Hakuna jinsi unaweza kumtumikia Mungu anakuaibisha.
There's no way in truth that you work for God and he disappoints you.
Wale wa vijana walimwambia mfalme, tunajua ya kwamba Mungu wetu ambaye tunamtumikia
Those youth told the king that the God that we pray, he gonna save us with this fire.
atatuponya na huu moto. Lakini wakasema tena, na kama basi hatatuponya, basi tufe kuliko kuinama mbele yako.
And they also said, even if he doesn't save us, then we're not gonna worship this idol.
Amena. Kwa sababu walikuja na neno, walifunzwa tangu utoto, wakaenda utumwani, wako na neno la Mungu lile la utotoni.
They were trained in Sunday school.
Amena.
They went in the new country with the same word that have been taught since then.
Ndio maana tuko na kazi kubwa ya kufanya kwa watoto wetu.
That's why parents, you have a lot to do for our kids.
Hili neno linaweza onekana sasa vile nakuwa nalirépéter kila wakati,
This word look like I just repeat it.
lakini nakuwa nalirépéter ni kwa sababu mabaya nao yako yanajirépéter kila siku.
I'm repeating this word because the evil are repeating every day.
Amena. Na neno la Mungu linatakiwa liwe kwa wingi ndani mwetu,
And the word of God needs to be a lot in our hearts
ili kwamba tupate kumshinda shetani.
so we can conquer the devil.
Na bila neno la Mungu hatuwezi tukamshinda shetani.
And without the word of God, we cannot conquer the devil.
Na tunatakiwa tushikilie imani yetu kwa sababu Yesu yuko karibu kuja.
And we need to take hold of our faith because Jesus is coming.
Mahali ambapo tuko tunaenda, huo mji ni mtakatifu.
Because the city we are going to is a pure city.
Siku ingine tukipata muda tutaangalia mapambo yenye yako mwa huo mji.
Another day when we get time, we're going to check the decoration in that city.
Muko mawe ya samani, muko dhahabu, muko na vingine hatujavionaga hapa duniani, muko na vingine viko na majina hatuyazisikiaga, mapambo yaliyopamba huo mji.
There is gold and other mineral we never see, and the other name we never see. Those are the decoration of the New Jerusalem.
Ndio kwa maana Yesu alisema eti naenda kuandalia makao,
That's why Jesus said, I'm going to make you a location, and I will come to take you guys.
nitarudi tena kuwachukua, na mahali nitakuwa nyinyi na mwe mtakuwepo.
And in the place I'm going to be, you're going to be.
Mtakatifu azidi kujitakasa.
So may the pure continue to purify.
Yesu yu karibu na kurudi.
Jesus is coming soon.
Amena.
Amen.
Na kwenda mbinguni hawataangalia elimu yako, wewe uko mzuri je?
To go to heaven, you don't need a degree. You don't need your appearance.
Hawataangalia hiyo. Wewe uko na pesa za mingi, hautaangalia hicho.
There's no, you have too much money. There's nothing like that.
Hata uko na uchawi mwingi, hakuna siku utaenda kwanza kuvisit huko.
Or you are a big witch. There's no way you're going to go to visit and see.
Tutaenda mbinguni wale waliofua mavazi yao kwa damu ya mwana kondoo wa Mungu.
Those who prepared themselves through the blood of Jesus.
Amena.
Amen.
Haitaangalia elimu. Somea Isaya baba.
Let's read Isaiah.
Isaya 3 mstari wa 10.
Let's read Isaiah 3.
No, Isaya 35 3 hadi 10.
So Isaiah 35. So Isaiah 35.
Tunasoma kitabu cha Isaya 35 mstari wa 3 hadi 10. Itieni nguvu mikono iliyo dhaifu, yafanyeni imara magoti yaliyolegea. Waambieni walio na moyo wa hofu, jipeni moyo, usiogope.
Jipeni moyo.
Tazama, Mungu wenu atakuja na kisasi, na malipo ya Mungu atakuja na kuwaokoa nyinyi. Ndipo macho ya vipofu yatafumbuliwa na masikio ya viziwi yatazibuliwa. Ndipo mtu aliye kilema atarukaruka kama kulungu, na ulimi wake aliye bubu utaimba. Maana katika nyika maji yatabubujika na vijito jangwani, na mchanga ung'aao mfano wa maji utakuwa ziwa la maji, na nchi yenye kiu itakuwa chemchemi za maji katika makao ya mbweha walipokuwa wamelala. Patakuwa na majani pamoja na mianzi na manyasi, na hapo patakuwa na njia kuu,
Na hapo patakuwa na njia kuu,
na njia nayo itaitwa njia ya utakatifu.
na njia itaitwa njia ya utakatifu.
Wasio safi hawatapita juu yake,
Wasio safi hawatapita juu yake,
bali itakuwa kwa ajili ya watu hao wasafirio, wajapokuwa wajinga,
wajapokuwa wajinga
hawatapotea katika njia hiyo.
hawatapotea katika njia hiyo.
Hapo hapatakuwa na simba wala mnyama mkali hatapanda juu yake. Hawataonekana hapo, bali waliokombolewa watakwenda katika njia hiyo. Na hao waliokombolewa na Bwana watarudi, watafika Sayuni wakiimba, na furaha ya milele itakuwa juu ya vichwa vyao.
Na watapata kicheko na furaha, huzuni na kuugua zitakimbia. Amen.
Amena. Ndio huko kwenye tuko tunaenda.
That's where we are heading.
Amena.
Amen.
Na ndio kwa maana tuko na intérêt ya kutunza imani yetu leo.
That's why we have interest to take hold of our faith.
Kwa maana bado hakuna mema ambayo tumeshayaona hapa duniani.
Because there's no good stuff we have seen yet here on earth.
Kila kitu kiko hapa kiko na stress zake.
Everything we are seeing here has stress.
Amena. Na tuko katika safari ya kwenda mbinguni.
We have the journey going to heaven.
Napenda hapa Isaya amesema eti na wasafiri watakuwa watakatifu,
Isaiah is saying those who are in the journey, they'll be pure.
eti hata wakiwa wajinga.
Even if they are fools,
Neno kubwa hili hapa, eti hata wakiwa wajinga
even if they are uneducated,
hawatasahau njia.
they will never forget the world.
Damu ya Yesu ndiyo saa itatuongoza.
So the blood of Jesus will be the sign.
Amen. Wale ambao waliosha mavazi yao katika damu ya mwana kondoo wa Mungu watajua njia.
Those who prepare themselves and they walk in the path, they will know the path.
Watajua njia na hawahitaji elimu ili kujua njia.
They don't need any standard education to know the way.
Wanahitaji tu kujiweka mbali na mabaya na kufuata njia ya Yesu Kristo.
They just need to separate from sin and follow the path of Jesus Christ.
Basi.
But that's it.
Amena. Ya kumtumikia Mungu hakuombi maconditions za mingi mingi.
To work for God, you don't need a lot of degrees.
Uache tu mabaya na ufuate mema.
Just leave the sin and follow the truth.
Na si yale mabaya unaacha kwa kweli ni mabaya, sababu ukiangalia yanatuaibisha aibisha kila mara.
As we know, the evil are the ones normally pull us from Christ.
Ukiwa katika njia za shetani kila wakati utakuwa uko naaibishwa.
And every time when you are in the evil path, you're going to be ashamed every time.
Kama wewe ni mchawi kila wakati watakuwa wanakuaibisha huko.
Every time you're going to be ashamed. Ashamed.
Kama ni kahaba uko naaibika huko.
If you are a prostitute, every time you're going to be ashamed.
Na mivalio yako inakuaibisha.
The way you dress, you're going to stress you.
Na vyenye unakunywa vitakuaibisha.
Whatever you drink, you're going to just ashamed you.
Lakini sisi tulio ndani ya Yesu tuko na gisi tunakulaga.
As who are in Christ, there's a way to eat.
Amena.
Amen.
Kuko vitu vingine sisi hatuwezi kunywa kwa sababu tuko katika Yesu Kristo.
There's other drinks we don't drink no more.
Sababu vile vitu vinaaibisha.
Because those things does ashame someone.
Kuko nguo ambazo tunatakiwa kuvaa kwa sababu tuko ndani ya Yesu.
There's other clothes we don't have to dress because we're in Christ.
Sababu zile zingine nguo zinaaibisha.
Because other clothes will shame someone.
Unavaa nguo hauko comfortable.
You dress, have a clothes, but you're not comfortable.
Na kama ushawahi angalia,
If you double check,
sisi tulikuwa hivi ndio tunaanza sikia aibu sasa kufika mubati.
as to who just copy, we are the one feel ashamed because you are not used to it.
Kwa sababu sio yako. Uko fasi yenye haiko yako.
You are in the wrong path.
Na kama ungali unasikia hili neno,
Because we are still listening this word,
kwa sababu Mungu angali anakupenda na pendo badilike.
it's because God still have a purpose in your life.
Amena.
Amen.
Kuko wengine hawana tena bahati ya kuingia kanisani asikie neno la Mungu.
There's other people who really have a time to hear the word.
Wanahitaji kuokoka, lakini ile bahati ya kuingia kanisani asikie neno la Mungu hana tena.
They want to be saved, but they don't have the time to listen to the word.
Njoo kwa maana Mungu, hii neno lituambia katika kitabu cha Waroma
That's why in the book of Romans talking about,
eti Mungu aliwaacha kwa sababu walimkataa,
God left them because they denied them.
kisha akawaacha watende maovu yao.
And he let them do evil.
Na ndio kwa maana unaona wanajimwaga wako huko,
That's why you're going to see them doing whatever they want.
wengine wanakuja hii ngambo, wanaleta mahubiri ya kupingana na neno la Mungu.
Others, they come in this side. They bring teaching to against the word of God.
Mungu alishawaacha wafuate tamaa zao wenyewe.
God already left them to follow their own desires.
Lakini kwa sababu sisi tungali ndani ya Yesu Kristo, tungali na muda wa kucorrect ma mistakes zote zinaweza zikakuja hapo mbele na kuandaa safari yetu kwenda mbinguni.
Because as we are still in Christ, we still have time to correct the coming mistakes and to prepare for our path to go to heaven.
Kama tuko tunaenda huku kwa tunaenda makazini wapi,
So if we are going to work and do our living activity, don't get be distracted with the work ethic.
tusikuwe tunakuwa destabilize na situation ya kazi. Amena. Ndio maana unaona wengine ka economy kanapiga kidogo tu, ukifuata madocumentary Sasa hivi Marekani wako wanakuambia njaa inainuka inainuka.
If you follow some documentary, you can see in the US there's hunger.
Lakini sisi tulio ndani ya Yesu kila siku tuko tunakuja kanisani.
Us who are in Christ, we are coming every day.
Nani alishalala na njaa huko?
Who slept in empty stomach?
Hakuna.
Nobody.
Mungu angalau anatusaidia, tunakuja tumekula, tumevaa vizuri, hakuna maisha fukuzwa mnyumba, hatujapata homeless.
And we come, we have ate, and we dress good. Nobody has been denied.
Tuko tunamtumikia Mungu na Mungu hawezi tuaibisha.
We don't have any hope because we are serving God. And God never disappoints us.
Amena.
Amen.
Na ukimtumikia Mungu kwa moyo wote,
If you work with God with all your heart,
vile vitu vyote vyenye unaona ni vigumu kwako namwachia yeye.
everything that you see is so hard to you, give it to Him.
Sababu Yesu alipokuja alituambia
Because when God came here on earth,
eti munitwike mizigo yenu yote.
He said, like, give me all your luggages.
Amena.
Amen.
Na Yesu hawezi kubali kuchukua mizigo yako kama wewe unafanya dhambi.
God cannot take your luggage if you're still sinning.
Kama unasikia njaa, hauna chakula, hauna mavazi,
When you have no clothes, you are hungry,
unajua nani wa kuambia?
you know who to tell.
Hii situation imetokea katika familia yangu, haiko ya kawaida, najua ni shetani tayari huyu.
In this situation in my family, it's not normal.
Unajua nani wa kuambia?
You know who to tell.
Unajua nani wa kukimbilia kwanza?
You already know who to go and see.
Ni Yesu, kwa sababu alituambia tumutwike hayo yote.
Because it's Jesus who tells us to give us everything.
Amena. Akatupatia kazi ya kutafuta ufalme wa mbinguni, mengine yote tutaongezewa.
That's why he said, seek first the kingdom and the rest shall be added.
Amen. Ndio kwa maana tushikilie kwa imani yetu
That's why we need to take care of our faith
katika kwenda mbinguni. Hiyo njia,
in the way to go to heaven.
hata ukiwa mjinga hautapotea.
Even if you are fool, you're not going to forget the road.
Na wengine ambao walisoma sana hawataiona hiyo njia.
Even those who studied a lot, and they're not going to see the path.
Na sisi ambao tunaonekana kama ni wadogo kwa macho ya ulimwengu,
To us who look like we are young in the way of the world,
tunaonekana ya kwamba sisi ni maskini kwa macho ya ulimwengu,
we look like we are very poor, neglected people.
lakini katika ufalme wa mbinguni sisi ni matajiri sana.
But in the kingdom of God, we are rich.
Amena.
Amen.
Katika ufalme wa mbinguni sisi ni matajiri sana.
In the kingdom of God, we are rich.
Ndio kwa maana hatuwezi tajirika tuache kutajirisha na watoto.
That's why when we are reaching ourselves, we should not forget our kids.
Kama sivyo mali yetu itakuwa haina maana.
Otherwise, our richness will be nothing, will be in vain.
Tunatakiwa tuanze kufundisha watoto kurithi yale mali yetu.
We need to start teaching our kids to inherit the kingdom of God.
Amen. Kurithi ufalme wa mbinguni.
To inherit the kingdom of God.
Unajua niko katika nyumba na watoto watano, najua tukienda mbinguni tutaenda watu wa 6 au 7.
When I know we're going to go to heaven with all my kids, I feel good.
Amen.
We are seven in the family.
Ndio gisi waliwaambia nani Farao,
That's how they told Pharaoh.
tunaenda na watoto wetu na wazee wetu na mali yetu na vyote tulivyo navyo, tunaenda kumtumikia Mungu.
We are going us and all our kids and our elders and our belongings and everything we have. We are going to work for God.
Tusiwaache watoto wetu nyuma.
We should not leave our kids behind.
Na kama uko na ndugu katika familia ambaye bado hajamjua Mungu, this is the time kuchukua hatua uanze kumwombea Mungu, kwa sababu dalili zote zimekwisha kuonekana
And if you have a neighbor who is not saved, this is a good time to start praying for them. Because all the signs have already been fulfilled.
na Yesu yu karibu kurudi, na atakaporudi anapenda tukute tumeshikilia kwa imani zetu.
And Jesus is soon coming. And if he comes, he want to see us, we are strong in faith.
Na neno hili litubariki sote, amen.
And this word may bless everyone. Amen.